Uzayuni sio harakati za kidini, ni harakati za kisiasa, ni political movement. Kwa hivyo tukizungumza Uyahudi kama dini, alafu tukazungumza secularism, Israel secularism, usekula katika Uyahudi, tunazungumza maana yake Zionism. Kwa hivyo ni political movement, ni harakati za kisiasa, si za kidini. Na ndio maana kuna wanadini wa Kiyahudi wanaopinga uzayuni. Sasa maana yake ni kwamba harakati hizi zinapigania uzalendo na utaifa wa Mayahudi. Zinapigania uzalendo na utaifa wa Mayahudi. Kwamba Yahudi akiwa katika nchi yoyote yule, harakati za kizayuni zinamtaka awe ni mzalendo wa taifa la Kiyahudi kuliko kuwa ni mzalendo wa ile nchi anayoishi. Yaani akiwa ni Mtanzania, basi yeye ni mzalendo wa taifa la Kiyahudi kuliko kuwa mzalendo wa Tanzania. Anaweza kufanya chochote kwa maslahi ya taifa la Kiyahudi. Na ni imani inayoamini kwamba Yahudi ni binadamu bora kuliko wengine, na kwamba ikibidi kuua maelfu ya binadamu wengine kwa sababu ya damu ya Yahudi mmoja ni sawa sawa. Kwa hivyo ana thamani na wengine wameumbwa kumhudumia huyu. Sasa hii ndio fikra ya msingi na ndiyo maana ya uzayuni, ni harakati za kisiasa zinazopigania uzalendo wa Kiyahudi unaoamini ubaguzi kwamba hawa mabwana ni watu wateule wa Mungu na wenyewe kwa ajili yao basi wengine wote wakiangamia hawana thamani ya watu hawa. Sasa tukisema ni political movement, haina maana kwamba hapatumiki vigezo vya kidini kuisapoti hii movement, harakati. Kuna vigezo vya kidini vinavyotumika kuitia nguvu, kuipa nguvu harakati hii. Sasa bwana huyu tulomtaja Herzl anaitwa kwamba ni muasisi, na tumesema ni muasisi wa modern Zionism. Kabla ya hapo wako wengi wametajwa, lakini harakati zake zilionekana kuleta matunda kwa sababu alikwenda akakaa na Mayahudi wa Jerumani, akakaa na Mayahudi wa Urusi, Mayahudi wa kila mahala, wakakubaliana kweli waanzishe harakati za kutengeneza taifa la Kiyahudi. Walipokwenda Ujerumani akakataliwa, alikwenda Uingereza, Waingereza wakakubali kwamba tutashirikiana na nyinyi kutengeneza taifa la Kiyahudi. Lakini pakawepo tofauti kwamba ni wapi taifa hilo litengenezwe. Ushauri wa Waingereza ilikuwa kwamba taifa la Mayahudi litengenezwe Afrika Mashariki. Manake huu ndio ulikuwa mtazamo wa Uingereza. Taifa hili litengenezwe Afrika Mashariki katika nchi gani? Uganda. Mayahudi wakagawanyika katika makundi mawili. Baadhi wakaafiki kwamba ni sawasawa Uganda ikiwa ndio taifa la Kiyahudi, tutengeneze pale taifa. Baadhi wakakataa, hasa Mayahudi wa Urusi. Pakatokea mgongano mkubwa. Mayahudi wa Urusi wakamtuhumu Herzl kwamba ni anafanya khiana, ni khain. Kwa hivyo ule mpango ukawa kama vile umekufa. Lakini walijaribu vile vile kumshawishi Abdul Hamidi Athani ambaye alikuwa ni mfalme wa Uturuki, ni kiongozi wa Uturuki, ni khalifa wa Uturuki, kwamba awasapoti, na yeye akakataa. Kwa hivyo harakati za kutaka kutengeneza dola la Kiyahudi zilianza mwishoni mwa mwaka 1800, yani karne ya 19 mwishoni. Hiyo inaitwa ni modern Zionism, uzayuni mamboleo wa kisasa ambao ulianzishwa na bwana huyu Herzl. Mwishowe Mayahudi wa Ulaya kwa kushirikiana na baadhi ya nchi za Ulaya walikubaliana kwamba mahali muafaka pa kuanzisha dola hilo ni Palestina.